Ushauri kuja na mwenza hakumotolei huyu mama mjamzito asipate huduma. Huduma anapata, lakini atakuwa amepungukiwa baadhi ya huduma, kwa sababu mwenza anapoenda naye, ina maana hata kama ni maambukizi wanapimwa wote, lakini kama mwenza hayupo, mama akapimwa, bahati nzuri au mbaya akawa hana ugonjwa, kumbe wewe baba unao. Kadiri siku mnavyoendelea kukaa pale nyumbani, unaweza ukamsababishia maambukizi.
Unakuta kijana wa kike ana wanaume watano, watatu, kijana wa kiume naye ana wasichana watatu, wanne, watano. Sasa atakapoletewa mimba yake kula anakataa, mimi sio yangu na huyu sio yangu, kwa sababu huyu binti haelewi mimba ni ya nani, na huyu kijana naye walikutana wakina Petro na wakina nani watu. Sasa anashindwa yule binti ampe nani hiyo mimba. Anaposema twende huyu, huyu naye anajua ni ya fulani. Matokeo yake anafika kwenye zahanati yuko peke yake.
Nyo vijana wengi kwa kweli wako juu kuhusu swala la uzazi wa mpango. Hivyo hilo la kwanza limeweza kulielewa ya kwamba katika uzazi wa mpango wanatakiwa watu tuelewe uzazi wa mpango, hasa vijana tujue kuishi katika uzazi wa mpango. Pia wameweza kuongelea juu ya upatikanaji wa bima, hivyo tunatakiwa vijana wote tuwe na bima, hasa vijana, maana wengi wao tunapata ajali za huku na huku sehemu mbalimbali, lakini tunatakiwa tuwe na bima ambazo zitatusaidia katika kwenda kupata matibabu sehemu yoyote ambayo tutabidi tuelekee.
Yaani kama serikali itaendelea hivi, ina maana watu watakuwa wanatoa maoni yao kuhusu huduma za afya vituoni kuliko ilivyokuwa nyuma. Mtu analalamikia mitaani, hajui pa kwenda, lakini sasa hivi mtu atajua pa kwenda na kutoa malalamiko yake.
Kushirikishwa ni mimi kama mwananchi wa kijiji cha Ilekanilo kuhusu masuala ya afya, nimeona jambo jema sana tukiwa nani wakiendelea hii nani zoezi hili liwe endelevu, litasaidia sana kwa wanakijiji wa Ilekanilo.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.